Wanaharakati na watetezi wa ustawi wa mnyama punda wanayo matumaini kwamba jitihada zinazofanywa sasa na mamlaka za serikali pamoja na uelewa wa wanajamii kuhusu umuhimu wa kuwatunza na kuwalinda punda ni ishara njema ya kuzuia kutoweka kwa wanyamakazi hao. Suala la kufungwa kwa machinjio ya punda sambamba na kuzuiwa kwa biashara ya punda waliokuwa wakivushwa mpaka kutoka Tanzania kwenda nchi jirani, huku wanajamii wakisisitizwa kuwatunza wanyama hao, ni miongoni mwa ajenda zinazopigiwa kelele na wadau wa ustawi wa punda. Ingawa kwa hapa nchini hakuna takwimu sahihi za idadi ya wanyama punda kutokana na kile kinachoashiria kuto kupewa umuhimu stahiki, lakini jambo linalotoa matumaini ni kwamba maadhimisho ya siku ya punda ambayo hufanyika kila mwaka yamesaidia kukoleza chumvi kwenye harakati za kudumisha ustawi wa punda.
Punda, maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo punda anatuletea maendeleo ya kiuchumi. Punda anabeba mizigo, punda anachota maji, punda analima, ni kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi.
Kweli tumeona faida nyingi sana kupitia haya matandiko.
Kwenye maadhimisho ya siku ya punda ambayo nchini Tanzania yamefanyika kwenye eneo la Mirongo, kata ya Oljoro, mkoani Arusha, katibu tawala msaidizi wa mkoa Agney Chitukuro akasisitiza jambo.
Nitoe maelekezo kwa halmashauri zetu za mkoa wa Arusha. Nafahamu kwamba kipindi cha bajeti kimepita, bajeti ijayo ya mwaka 2022/23, lakini niombe tutakapokuwa tunafanya maandalizi ya bajeti zijazo na tutakapokuwa tunafanya mapitio ya bajeti zetu, basi tuingize huduma ya wanyama hawa punda kwenye bajeti zetu sawa sawa na wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kwa hiyo tuingize kwenye bajeti. Lakini pia katika hilo niombe na ASPA na wenyewe pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali na wenyewe waingize au waweke watenge bajeti kwa ajili ya kuhudumia wanyama hawa. Kwa namna hiyo tutakuwa tumewasaidia wafugaji wetu, tutakuwa tumewasaidia wanyama wetu, badala ya kuzungumza tu au kusimulia tu mateso au hadithi, badala ya kuchukua hatua.
Ni siku ambayo huambatana na utoaji wa elimu, chanjo pamoja na matibabu ya magonjwa mbalimbali yanayowakabili punda.
Data za mambo ya afya ya punda nazo hatuna Tanzania, kwa sababu hawapewi matibabu, hawapewi huduma yoyote. Kwa hiyo huyu mnyama ni kama amesahaulika tu, yupo yupo tu. Kwa hiyo kwa kiujumla nasema kwamba watu wanaofanya tafiti mbalimbali hawapi punda uthamani wowote wa kuwafanyia utafiti wowote ule Tanzania. Japo baada ya uchinjaji uliokuwa unaendelea katika kiwanda cha Dodoma, uchinjaji wa punda, kiwanda cha Wachina walianzisha kule Dodoma kinaitwa Huacheng, na kiwanda kingine kule Shinyanga wakaanzisha kinaitwa Fang Hua. Hivi viwanda vikatushtua sana, kwa sababu punda wanaisha, alafu hatujui kwamba tunao punda wangapi. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa sasa tunahimiza sana utunzaji bora wa punda. Tumekuwa makini sana na ufuatiliaji wa data za punda kwa sababu ya hawa China waliotushtua kwamba kumbe punda ni mnyama muhimu kiasi hicho. Saizi ukiona punda anazidi bei hata wakati mwingine hata ya ng'ombe. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima tufanye kitu kuhusiana na huyu mnyama punda.
Natakuwa tumtunze sana huyu mnyama, na matunzo ambayo anastahili kupatiwa kwanza ni lishe bora kama alivyo ng'ombe. Sasa ng'ombe kwa sababu anakamuliwa maziwa utakuta unamlisha, lakini punda unamsahau kwa sababu hatoi maziwa. Lakini kumbe punda kwa upande mwingine ana msaada mkubwa hata kuliko yule ng'ombe, kwa sababu anakusaidia kazi zote ambazo Zingehitaji labda utumie labda fedha kukodisha pickup au vitu kama hivyo.
Wafugaji hususan wa jamii ya Maasai ambao ndio wafugaji zaidi wa punda wanasema elimu walioipata kupitia shirika la ASPA linalojihusisha na ustawi wa wanyama imewajengea uelewa na kuona thamani yanayostahili kupewa mnyama punda.
Kama kawaida yetu ASPA huwa tunatoa huduma mbalimbali za matibabu kwa punda, ikiwemo kuwapa dawa za minyoo. Kwa kawaida huwa tunawapa dawa ya minyoo aina ya Ivermectin, lakini kwa punda hatuwachomi kwenye ngozi, tunawanywesha mdomoni, na huwa tunawashika namna hii na unaminya hapa, hamna meno. Watu wanaogopa kuwapa mdomoni kwa sababu huwa wanajua punda anang'ata, lakini kiuhalisia punda ang'ati. Hapa hamna meno hapa wazee, unaona hamna meno. Ukishaweka then unaweka unamwekea dawa yake, anakuwa yuko sawa, na kila baada ya miezi 3 narudia tena, punda wako anakuwa na afya nzuri sana.
Yaani kabla hatujapata elimu kweli punda walikuwa wanaumia. Tunachukua mifuko tu kama ya kawaida, kwa mfano hii hapa, tunamwekea tu ili mradi afikishe maji au kuni. Kwa hiyo hapa inakuwa nyepesi, kwa hiyo mchubuko wa mgongo inakuwa rahisi punda kuchubuka. Tukaja kugundua kwamba hii kumbe sio salama, tukafundishwa jinsi ya kushona matandiko salama kwa punda ambayo hayatasababisha michubuko mgongoni. Haya ndio matandiko ambayo tumefundishwa namna ya kumshonea punda ili asiweze kuumia.
Punda kwa maendeleo ya kiuchumi. Hii ndiyo kauli mbiu ya siku ya punda kwa mwaka huu. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiripotia Azam News kutoka Arusha.